Karibu tena katika episode yetu nyingine ya Mambo Vipi. Leo tunaenda kuzungumzia issue ya mahusiano kuvunjika, kwa nini mahusiano yanavunjika, lakini hatutazungumzia zile sababu ambazo ni kawaida watu wanafikiriaga zile za kwamba huyu sijui kachiti, huyu kafanya nini. Kuna zile sababu general ambazo huwa zinasababisha watu kuachana, lakini kuna zile sababu ambazo huwa hatuzizungumzii sana, ziko chini chini na zinasababisha watu kuachana, mahusiano kuvunjika, sijui ndoa kuvunjika na vitu kama hivyo. Kwa sasa hii ndo naenda kuzungumzia leo kwenye hii episode, na tuna cover pande zote, na baada ya hii hapa zinakuja episode nyingine ambazo itakuwa ni mwendelezo wa hii issue ya mahusiano. Episode kama mbili zinafuata kwa ajili ya issue ya mahusiano. Kwa hiyo tunajaribu panua zaidi kwa sababu tulishaiongelea hapo nyuma. Kwa hiyo ukitaka kupata vizuri hii story, endelea kubaki, like na kusubscribe. Mimi naitwa Tovuti na hii ni Mambo Vipi. Sasa sababu moja kubwa ambayo inachangiaga hii mambo kutokea ni kwamba ni kitu ambacho tunasema ni emotional safety, si ndio? Yaani ile mtu kujisikia salama kwenye mahusiano. Unaweza ukawa uko na mtu ambaye unakuta yeye hakuhukumu, umeona, hakuvunji moyo katika vitu vyako, labda una malengo yako, una vitu vyako unataka kufanya, hakuvunji moyo. Hana zile za kukuhukumu kwamba wewe hivi au hivi. Na kuna zile kwenye mahusiano kuna jinsi ya kuhukumiana. Sio lazima mtu labda aonyeshe amekasirika au amefanya nini, lakini unakuta kuna vitu kila ukitoa wazo labda yeye anatoa wazo tofauti akionyesha kama vile wewe hauko sahihi, umeona? Na hapo hiyo kitu sasa ndo unakutaga inaleta aidha mapenzi yawe poa au yasiwe poa, umeona? Lakini watu wengi huwa tunajikuta mahusiano ambapo kila mtu ukisema kitu unakosolewa, yani hivi, yani kuna level fulani inafika ya mahusiano inakuwa kama vile hakuna hata kuaminiana katika vitu vidogo vidogo, umeona? Unakuta mtu kila kitu ambacho labda udhaifu wako anakuwa ana blow out, umeona? Yani ana utaja kwa ukubwa. Anakuwa anataja taja labda vitu ambavyo labda wewe unakuwa huviwezi, anakuwa anajaribu kusifia wanaoviweza kidogo, anavisifia mbele yako ili ujisikie vibaya. Umeona? Kwa hiyo unakuta sasa watu wakifikia level hii, basi unakuta huyu mmoja basi inaonekana kama alikuwa amejitoa toa kihisia, na inapelekea sasa na huyu mwingine naye kuanza kupotea kihisia, umeona? Kwa hiyo ile kihisia, mtu akiondoka kihisia, baadaye ndo unakuta ile hata mwili hata nini, yani ile vinaanza kuja sasa kuwa kero sasa, umeona? Utasikia watu wanasema nilimpenda lakini sikujua yuko hivi. Unaona? Hiyo ni story nyingi sana watu wanapenda, mimi mwanzoni sikujua atakuwa yuko hivi. Kwa hiyo ni kama vile unakuwa kama vile umemgundua, si ndio? Nilivyokutana naye hakuwa hivi, unaona? Kwa hiyo inaonekana kama amebadilika, lakini ni kweli inawezekana hivyo vitu vilikuwa havipo kwa sababu mwanzoni ilikuwa ni mapenzi tu hivi na hivi, lakini sasa kutokana na yale mapenzi yanaanza kupotea kutokana na kwamba mmoja anaanza kugundua kwamba hajaliwi emotionally, yani zile emotional safety zile, mtu anataka ajisikie vizuri hata akisema ujinga. Unajua hata akisema ujinga ulete kucheka na nini, kuna ile uhuru fulani katika maongezi. Na nadhani mahusiano mengi yanayodumu ni yale ambayo maongezi yanakuwa yanapewa kipaumbele, unaona? Na point ya kila mtu inakuwa inaheshimiwa, hata kama point yako ni unahisi kwamba ni bora zaidi, lakini unakuwa unapata nafasi ya kusikiliza point ya mtu mwingine. Hiyo ndo sababu mojawapo ambayo inachangia mahusiano kuvunjika, na watu wengi mara nyingi wanakuwa hata hawaijui, yani hawawezi wakaipinpoint. Ukienda kumuuliza kwamba bana wewe umeachana vipi, hawezi akakuzungumzia kwamba bana huyu jamaa alikuwa sikuwa emotionally safe, unaona? Na kwa sababu unajua heshima haipotei siku moja. Ndio hiyo ndo kitu ambayo inatakiwa watu wajue kwamba heshima inaenda mdogo mdogo, taratibu taratibu, pole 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 pole, unaona? Yaani leo kitachotokea leo kinaweza kikasababisha heshima kesho ikapungua kidogo, umeona? Kupitia yale maneno mtu anayokuambia, dharau ndogo ndogo zile, kwa sababu kuna zile dharau ndogo ndogo kwamba wewe hivi na hivi au wewe vile na vile, unaona? Kuna vile vichekesho fulani tunasema vichekesho vya kuumiza. Yaani unaweza kukuta mtu anatoa kijipoint fulani hivi afu kama cha kuchekesha hivi, lakini lengo lake ni kwamba akuumize wewe, umeona? Kwa watu wanajikuta wako kwenye mahusiano lakini anamwangalia mwenzie kama ni mpinzani, umeelewa? Kuna kama ni mpinzani ni kama ni mtu ambaye yuko Yuko katika hali ya kumuumiza. Umeona? Sio kwamba yani ampendi au vipi, lakini tu unakuta kwamba labda huyu mtu hana heshima, yani hamheshimu. Kwa hiyo maana hata kama mtu unampenda afu lakini umheshimu, basi na yeye mwenyewe kwake upendo unaanza kupotea, umeona? Kwa sababu bila heshima, umeona, mapenzi yanakuwa ni kama tu yani nyumba vile bila msingi, umeona? Na watu wengi wakiwa sasa katika tamaduni zetu, hii kitu ya kutoheshimiwa ni kitu ambacho hakizungumziwi, umeona? Kwamba mtu hawezi, wengi hawawezi hata kupinpoint kwamba huyu mtu haniheshimu au ananidharau, umeona? Lakini wengine ni kwamba hawawezi hata kupinpoint, hawawezi hata kugundua kwamba hapa sasa hivi nadharaulika au siheshimiki. Kwa hiyo wanajikuta tu wanadhani mahusiano ni vitu vichache tu, kufanya mapenzi, si kufanya nini, si kutoka out, si kufanya nini. Lakini kumbe sio, kumbe ukirudi ndani zaidi mahusiano ni kwamba inakuwa ni zaidi ile heshima kati ya mtu mmoja na mtu mwingine. Kwa jinsi mnavyoheshimiana, jinsi mnavyopeana support emotionally, basi ndio unakuta mapenzi yanachechema. Kwa hiyo hizi sababu kama hizi ni sababu ambazo huwa haziongelewi sana katika mapenzi yanavyokuwa yanavunjika. Na mapenzi kuvunjika, unajua kwa sababu kuko kuvunjika kwa aina tofauti tofauti, kwa sababu kuna ile kuvunjika ambayo ni kuna ile silent ambayo ni kwamba yani anavunjika taratibu taratibu, yani mnajikuta tu baadaye watu mko separate. Lakini kuna ile sasa dramatic, yani ni kwamba tu anavunjika kwamba bana wewe achana na mimi na vitu kama hivyo. Hayo ambayo yanakuwaga dramatic mara nyingi ndio unakuta watu wanaweza wakataja sababu hata ambazo hazikuwa zinahusiana na ile kuvunjika. Unaanza kujiuliza mbona huyu anataja vitu hivi, lakini kwa sababu kumbe hizi vitu ni vitu ambazo zilikuwa ziko ndani yao, yani ni vitu ambazo zilikuwa zinajibuild ndani yao, na ndio maana wamefikia hapo walipofikia. Na kuna watu wanaachana, kama nilivyosema, sio kwa sababu waligombana, ila ni kwa sababu walikosa kuelewana ile kiakili, yani ile katika level, yani ile mental state waliopo wako tofauti, wako katika levels tofauti. Mmoja anataka labda maisha ya kimya, mwingine labda anataka maisha ya party. Umeona? Kwa hiyo sasa unakuta tu hiyo katika hiyo level, mkiwa hamuelewani katika hiyo level, ni kwamba taratibu taratibu itaanza kutengeneza cracks ambazo hizi cracks sasa zitaanza kutanuka zaidi muda unavyoenda. Kuna mwingine labda anaona pesa ndo kila kitu, umeona? Maana yake kwamba anataka atafute hela tu. Umeona? Kwa hiyo hata ile kuwepo nyumbani hayupo, labda anasafiri, anatafuta hela tu na nini, na kweli labda ana hela na nini, lakini mwenzie labda anajali zaidi familia, ile kukaa kama familia na nini, kwamba hela sio lazima tuwe na hela nyingi, yani hela kidogo tulizonazo zinatosha, lakini sisi tuwe pamoja. Umeona? Kwa hiyo hivi vitu vinaweza visionekane, lakini kumbe hivi vinatengeneza mpasuko tena zaidi kwa baadaye. Unaona? Kwa hiyo unakuta watu wanaendelea kuishi pamoja, lakini kiakili, kihisia na ile kiroho, yani ile ndani yake hawako pamoja, yani wako mbali kabisa, kwa sababu malengo yao katika maisha ni vitu tofauti. Huyu anawaza hiki, huyu anawaza hiki. Ile vitu wanavyovipa vipaumbele, tunasema watu wanavyovipa vipaumbele, kila mtu anakipa kipaumbele kitu chake na nini. Kwa hiyo ina maana kwamba mkiwa mnaongea, unataja kipaumbele chako, mwingine anakasirika, anaona kama vile mbona unapoteza muda, kwa nini tusitafute hela labda, au sio, au kwa nini tusifanye hivi? Na mwingine anasema bana, kwa nini bana tunatafuta hela kila siku, kwa nini tusisafiri kwa mfano. Kwa hiyo utofauti huo na vyote hivi vitu ambavyo havizungumziwi ni vitu ambavyo vinapasua taratibu taratibu sana, lakini mara nyingi inakuwaje vikija kupasua, gap lake ndo linakuwa alifungiki. Unajua kwa mfano mtu ukimkamata mtu labda tuseme amecheat, unaweza ukamsamehe alafu labda naye akasema bana sirudi tena, inakuwa ni kitu fulani imefanyika labda mara moja na inaweza ikarekebishwa. Au kuna vitu vingine labda kama mtu labda amekupiga, labda anaweza akaacha kukupiga, lakini hivi vitu ninavyovitaja ni vitu ambavyo vinapasua taratibu taratibu na bila kujua, na gap lake linakuwa ni vigumu kuliponya. Unaona? Kwa sababu watu wanaopitia issue kama hizi hawaachani siku moja. Unaona? Wanaachana kidogo kidogo kila siku. Fikiria sasa unaachana na mtu kidogo kidogo, yani umeona? Siku moja baada ya nyingine. Kwa hiyo unakuwa baadaye inafika ndio ile mtu anakuwa anakaa na mtu, yani anakuwa anakasirika kuwa na mtu. Mimi nishakutana na watu ambao yani anasema mume wake yani hata akipumua anapata hasira. Yani ile pumzi tu inamkata steam. Umeona? Kwa hiyo ni kwamba yani mtu anakuwa amefikia level ambayo yani haiwezi kutibika. Unaelewa? Yani uwepo wa mtu mwingine unakuwa ni kero, yani before hajafanya kitu chochote. Umeona? Kwa hiyo ndio hiyo. Lakini pia kitu kingine ambacho kinasababisha, ambacho watu pia tukizungumzia hatujui kwamba kinasababisha watu kuachana, Ni kuto kujua kwenye mapenzi mnataka nini, kwa sababu watu kwenye mapenzi wanakuwaga kila mtu kuna kitu anataka kutoka kwenye mapenzi. Na hii mara nyingi mwanzo inakuwaga sio kitu ambao watu wanakuwa wazi, umeona? Kuna wale ambao wanaingia kwenye mapenzi kwa sababu yani ile kwamba kweli mapenzi, yani kwamba ile kwa sababu ya mapenzi labda. Ushaelewa, labda kusema kufanya mapenzi. Kuna watu wanaoingia kwenye mapenzi kwa sababu ya maono kwamba bana huyu mtu mimi nilivyomuona naona focus yake na focus yangu tukienda tunaweza tukajenga kitu kikubwa. Umeona? Kwa kawaida watu tunapenda mtu kwanza, alafu tunapendezwa, au tunavutiwa, lakini mara nyingi hatujiulizi kwamba huyu mtu anaendana na maisha ninayotaka kwa mfano. Kwa hiyo ni kwamba mkishaingia kwenye mapenzi ya namna hiyo, baada ya muda kila mtu anaanza kuelekea upande wake, kwa sababu mwanzo, yani mlipendana tu kwa sababu mmependana tu, hamkuangalia kwamba ile matarajio yenu au future yenu itakuwaje. Kwa hiyo mnavyoanza, kila mtu anavyoanza kutafuta future yake, na kwa sababu kila mtu ana malengo yake, basi kila mtu anaanza kwenda direction yake, na kila mtu akianza kwenda direction yake, maana yake sasa ndio mapenzi sasa yanakuja yanavunjika. Umeona? Mmoja unakuta mmoja anataka familia, mwingine anataka uhuru. Umeona? Mwingine anataka alebata. Umeona? Anaona familia tena sasa hivi nikianza tena kukimbizana na watoto na vitoroli vya watoto, anaamua, anaona baadaye sasa ina maana mkianza unaanza kuwa mgongano kwamba bana mimi nataka mtoto, huyu hataki. Umeona? Mmoja labda anataka hiki, mwingine anataka kile. Umeona? Kwa hiyo inakuwa ngumu, si kwa sababu hawapendani, umeona, bali kwa sababu hawakujiuliza mapema tunataka nini. Na mara nyingi hawa watu hawasemi hiyo sababu, unaona? Wanasema tulipotezana au ilikuwaga hivi, yani watatafuta sababu nyingine yoyote, au tulizinguana na nini. Lakini hii sababu kwa sababu wanakuwa hata wao ni kama vile hawaijui, kwa hiyo hata kuizungumzia hawaizungumzii. Umeona? Lakini kweli ni kwamba walikuwa na ndoto tofauti. Na ndio maana mahusiano ya namna hii watu wanakujaga watu kujaribu kufix ile, labda watu wako na matatizo, wanaenda si kwa mchungaji awaombe. Mchungaji anasema nakuombea. Sasa unajua sawa, kuna kuombea si imani na nini. Lakini mchungaji mwenyewe hajui sababu halisi ambayo inasababisha hii kitu. Na anaweza akafanya tu maombi general, au anaenda kwa psychologist. Ukienda kwa psychologist ni rahisi psychologist kukusaidia kama anaweza aka pinpoint sababu. Na sababu nyingi za hivi, kwa sababu watu wengi hata hawajui kama ndio sababu. Kwa hata wakienda kwenye haya maongezi au wanaenda kuongea na mtu ambaye labda anawashauri, wanakuwa hawawezi kuiongelea na kuitaja hii kitu. Umeona? Kwa hiyo inabidi huyu mtu kama ni mtaalamu, yani aweze kujaribu sasa kuwauliza maswali ambayo yataenda kuwauliza hivi vitu ili kuweza kudetermine kama hivi vitu vinachangia au la. Hapo ndo anaweza akawasaidia. Sasa sababu nyingine ni kwamba kuna ile binafsi, kwa sababu watu tumezoea kwamba unalaumu watu wengine kwa issue fulani na nini, lakini sasa kuna ile sababu nyingine kwamba ile binafsi wewe mwenyewe ujikubali. Hii ni ngumu ni ngumu, watu wengi ukiwaambia wanaweza wasikubali kwamba hawajikubali, lakini ni ukweli, yani situation hiyo ipo, unaona. Uwezi ukampenda mtu na mkapendana vizuri kama wewe mwenyewe hujipendi. Ushaelewa? Yani afya ya akili inategemeana na wewe mwenyewe kwanza kujiweka mbele. Yani hiyo ndo kitu cha kwanza. Jua kwamba haya mahusiano yoyote ambayo uko nayo, ukijiweka wewe mbele, yani ukizingatia kwamba vitu vyako vya msingi viko taken care of, unakuwa na nafasi kubwa ya kuweza pia kuyafanya yale mahusiano ya nawiri. Kwa hiyo cha kwanza nataka wewe mwenyewe ujijue, yani ujijue mipaka yako, ujue kwamba ni vitu gani kwako wewe ni limit. Umeona? Kwa hiyo kama ukiwa kwenye mahusiano ni vitu gani ambavyo yani huwezi kutolerate. Na hivi vitu inabidi uvijue toka mwanzo kwamba bana mimi mtu labda ambaye anashinda baa siwezani naye. Kwa hiyo ina maana hivi vitu kabla ya mahusiano, sio tena unaenda unakuwa una hivyo vitu unagundua alafu unaenda kukutana na mtu wako baa. Umeona? Kwa hiyo labda unasema labda mimi mtu ambaye anafanya hivi au mtu anayefanya hivi au mtu anayefanya shughuli hii au mtu anayefanya hivi siwezani naye. Kwa hiyo ni vizuri ukijijua wewe kwanza mipaka yako. Kwa sababu hii itasaidia kufanya wewe pia kuweza hata kama sio, kwa sababu nikisema kuchagua mtu ambaye watu sio kwamba wanapatikana tu kirahisi. Umeona? Kumpata mtu ambaye ana karakta zote ambazo unapenda ni vigumu. Lakini inaweza ikawa ikakufanya pia wewe ukajua jinsi ya kunavigate. Umeona? Kwa hiyo ukiwa na mtu fulani ambaye yuko na qualities fulani, ikawa rahisi kunavigate ili uweze kujiweka wewe mwenyewe katika hali safe, kujilinda wewe mwenyewe. Umeona? Kwa hiyo unatakiwa usiwe unatafuta, yani kwanza usitafute uthibitisho kutoka kwa watu, unahitaji Kupata uthibitisho toka kwako. Mara nyingi mtu ambaye hajamaliza vita ya ndani akitoka nayo, yani ile conflict ambazo yuko nazo ndani, yani yeye mwenyewe hajajielewa, akienda kwenye mahusiano, zile conflict zinakuja zina blow out, na zinakuja kufanya mahusiano yasidumu au yavunjike. Umeona? Na mtu wa hivi ni kwamba kwa sababu kiukweli ni kwamba hajajitambua mwenyewe, kwa hiyo ni kama vile anatafuta uthibitisho kutoka kwa watu wengine, anahitaji kusikilizwa kila saa. Mtu wa hivi unakuta anaumia kirahisi, umeona? Mtu wa hivi unakuta anachoka haraka, kwa sababu akifika kila kitu anaona kama anapigwa bumbuazi kila saa. Umeona? Lakini angekuwa hiki kitu amejitambua yeye mwenyewe, angegundua kwamba okay, hii ni weakness yangu, kwa hiyo angejua namna ya kudili nayo. Kwa hiyo inabidi hakikisha kwamba wewe ndo unayatibu mahusiano na sio unasubiri mahusiano ya kutibu wewe. Unaona? Yani usije ukasubiri kwamba eti yani uingie kwenye mahusiano ndio mahusiano ya kurekebisha wewe. Hapana, inabidi yani wewe huo umeshajitambua na umegundua weakness zako, ili ukiingia kwenye mahusiano, ili kama kinatokea kitu wewe unajua jinsi ya kukirekebisha. Mtu mara nyingi watu wanaachana sio kwa sababu ya wanapenda, umeona, bali unakuta ni kuchoka. Sio kwamba eti mtu labda mpendi mtu as a person, yani vipi, lakini unakuta ni kwamba tu mtu amechoka kuhangaikia kujialign na huyu mtu ambaye yuko naye. Na haya mambo ni kwamba mara nyingi watu wengi sana ambao wako katika kuhangaikia issue ya kujialign na watu wao, haya mambo huwa hawayazungumzii, unaona? Ni rahisi, ni jibu rahisi sana mtu ukimuuliza kwamba bana vipi, anasema tulikuwa hatuendani. Umeona? Lakini sio vigumu kusema, sio rahisi kwa mtu huyo huyo ukimuuliza kwamba tena bana vipi, kwa nini mliachana, anasema nilikuwa labda mimi sijijui, yani hawezi akajizungumzia mwenyewe, nilikuwa sijijui kwamba bana kuna vitu mimi nilikuwa siviwezi alafu nimeingia tu. Kwa hiyo yani atajaribu kuweka lawama iwe spread, yani iwe ya watu wote kwa pamoja. Umeona? Kwa mahusiano ya namna hii mara nyingi yanaweza yakadumu, lakini yanakuja kuvunjika na watu wanakuwa hawajui sababu ni nini. Wale wenyewe ambao wako kwenye mapenzi wanakuwa hawajui sababu ni nini. Umeona? Kwa hiyo ukiacha hii summary, ukiacha hii ni kwamba mara nyingi watu hawaachani kwa sababu eti ya wamegombana, hawaachani kwa sababu eti ya uaminifu sio nini na nini. Hivyo hivyo hizo ni vitu ambazo zinachangia, lakini kama nilivyojadili hapa kwenye hii video ni kwamba kuna sababu nyingine nyingi sana ambazo zinafanya watu waachane. Watu wanaachana kwa sababu ya ukimya, yani ile anafika mtu anakutana na huyu jamaa kama bubu. Umeona? Sasa mtu anakaaje na mtu kama bubu? Watu wanaachana kwa sababu ya hofu, umeona? Yani kuna ile hofu, watu wanaachana kwa sababu ya kupotezeana heshima, umeona? Mapenzi yale ambayo watu wanakuta wako kwenye mapenzi ambayo hayajabezi sana kwenye hisia, yani ni mapenzi ambayo labda ni physical zaidi kuliko hisia. Watu hawasikilizani, watu hawaongei, umeona? Ndio maana vizuri kabla ya kuingia kwenye mahusiano inabidi ujiulize kama yani jiulize tu swali dogo kwamba je, najihisi niko salama kuwa ndani ya hii situation, ndani ya haya mahusiano, umeona? Ni vizuri kujipa muda pia, yani jaribu kuwa na mtu kwa muda mrefu kabla huja invest moyo wako 100%, kwa sababu ukijipa muda kwa muda mrefu unaweza ukapata pia nafasi ya kumtambua mwenzio kwamba je, naye ni mipaka yake iko vipi, makosa yake yako vipi, na kuangalia kama unaweza ukadili nayo. Na ndo maana wenzetu kuja kumwambia mtu hadi nakupenda, ile I love you inachukua muda mrefu, tofauti na sisi kwamba ile mtu unaweza kukutana naye tu jioni hivi afu kesho akakwambia I love you, umeelewa? Yani kwa hiyo ile neno ile nakupenda na nini, watu hawalipi uzito. Kwa hiyo ni vizuri ulipe uzito kabla huja achana tu na kumwambia mtu unampenda. Yani kabla wewe mwenyewe hujaamua moyoni kwamba unampenda mtu, inabidi utafakari vitu vyote hivi, uangalie, focus katika kuangalia jinsi urahisi wa mahusiano yenu unaweza kuwa. Na katika kuangalia urahisi wa mahusiano yenu unaweza kuwa ni kutumia muda mwingi sana kumsoma mwenzio, vitu mnavyoendana, na inabidi vitu mnavyoendana viwe vingi kuliko ambavyo mnatofautiana. Yaani kama mwe mnaendana vitu 90, 10 ndo mnatofautiana. Na pia ukiacha hiyo, kwa sababu ukiacha kumwangalia tu yeye na vitu vyake, Wa muhimu kabisa wa kwanza kujiangalia ni wewe na mapungufu yako na matatizo yako na issue zako, kwa sababu ni mahusiano mengi sana watu anaingia kwenye mahusiano alafu yeye ndo anakuwa sababu ya kuvunjika kwa mahusiano, alafu yeye ndo anakuwa analaumu kuliko maelezo, kwa sababu hajui, hakujitambua kwamba yeye ndio sababu. Umeona? Na inabidi tu kujitathmini kabla ya kuingia kwenye haya mahusiano na kujipa nafasi. Unaona? Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo ni vitu vingi vinachangia. Sio tu leo kesho unakuja unasema bana mimi nimeachika kwa sababu hivi na hii ile tabia ambayo tuko nayo ya kwamba mara nyingi yani ikitokea mahusiano yamevunjika watu wanawahi kumlaumu mwingine. Unaona? Nakumbuka hapa kulikuwa kuna meme hapo zilikuwa zinatembea Bongo, walikuwa wanasema ex wangu sijui nini nini, yani mtu anasema sijui agongwe na gari, sijui agongwe na treni, sijui agongwe na nini. Nasahau kwamba naye mwenyewe huko aliko anasema ex wake naye agongwe na gari. Kwa mtagongwa na gari wote. Umeona? Kwa ndio hivyo mahusiano yanavunjika kwa sababu nyingi, jaribu kujiangalia, lakini kikubwa sana angalia wewe mwenyewe kwanza, kwa sababu wewe ndo sababu kubwa, inaweza ikawa ni sababu kubwa ya au mahusiano kudumu au kuvunjika. Naitwa Tovuti na hii ni Mambo Vipi.